Waandamanaji wenye ghadhabu nchini Algeria wameendelea na maandamano licha ya ahadi ya rais wa nchi hiyo Abdelaziz Bouteflika ya kufanyia katiba mageuzi na kwamba atahudumu kwa mwaka mmoja tu badala ya muhula kamili endapo atachaguliwa rais kwa muhula wake wa tano katika uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika Aprili 18. Waandamanaji ambao wengi wao ni vijana walikabiliana na polisi wa kupambana na fujo mjini Algiers usiku wa kuamkia leo na kuendelea asubuhi ya leo. Maandamano pia yalifanyika katika miji mingine. Hapo jana, meneja wa kampeni ya Bouteflika aliwasilisha rasmi nyaraka za Bouteflika kuwa mgombea urais kwa muhula wa tano katika uchaguzi. Waandamanaji ambao wamekuwa wakiandamana kwa siku 10 sasa hawataki Rais Bouteflika awanie urais kabisa, wakisema ahadi zake ni njama tu za kutaka kusalia madarakani. Bouteflika ambaye ameonekana kwa nadra hadharani tangu alipougua ugonjwa wa kiharusi mnamo mwaka 2013 amekuwa rais kwa miaka 20.